Mavoko Member of Parliament Patrick Makau is out now defending his party boss Kalonzo Musyoka against land grabbing accusations in his constituency. Speaking in Kajiado County yesterday, Makau maintained that the allegations made by Machakos Governor Alfred Mutua in Parliament were a political propaganda. Enock Sikolia reports.
Ntumo Olma Second Clan Prayer Day in Elgaroj village in Kajiado County. And former Vice President Kalonzo Musyoka was among the invited guests. And as political drums were played, his lieutenant, Mavoko MP Patrick Makau, took the responsibility to respond to allegations that the Wiper leader grabbed thousands of acres of land in Mavoko, Machakos County.
Nikasikia mwingine amesema eti ameiba shamba ekali 400, 4,000. Surely na mimi najua ni mheshimiwa wa Mavoko, na nikiwa huko mimi naitangwa mkaptei, mtanisamea kwa sababu hizi mkutano ya kaptei, na mimi nawaambia hakuna shamba kama hii.
The legislator dismissed calls by Machakos governor Dr. Alfred Mutua to have the Codco principal investigated over land grabbing claims.
Alitunukiwa kikombe cha Dignitary Man of the Year in Africa, yaani mtu ambaye ni muungwana, hajui corruption, hajui ukabila, ambaye amesimama na ni mweupe kama pamba. Juzi nikaona kumbe hata shetani mkia mrefu anaingianga kila mahali.
Kalonzo, who is in the race for the country's top job, steered clear of the allegations and instead fired at the Jubilee administration over corruption in government.
Ni kama sasa wale wezi wakubwa zaidi ndio wanapatiwa heshima kubwa zaidi, na hiyo hailingani, kwa sababu hawa wakiendelea kuharibu heshima ya nchi, nchi haiwezi kupata baraka, na kila mtu analia, kila mtu analia, hata rais mwenyewe analia, anasema mnataka nifanye nini jamani?
In a bid to sell his candidature, the Wiper leader maintained that he is the right man to end corruption in government institutions.
Kwa hivyo lazima tutafute dawa ya wizi Kenya hii, na ndio mimi nikasema mniombee. Nimekuja leo, wangapi wataombea Kalonzo?
The three-day prayer event was organized by the Ntumo Olma Second Clan to pray for peace and unity of the clan and the country. Enock Sikolia, NTV.